Biblia inazungumza wazi ya kwamba neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia zetu unaotuongoza popote pale tunapokwenda, popote. Haleluya. Kwa maana nyingine, Biblia haijaacha kuzungumza habari ya chochote kinachomhusu binadamu. Neno la Mungu linasema ya kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Na kwa maana hiyo maneno yanayozungumza na wewe yamejaa upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na yapo katika kukutoa katika hali moja ambayo pia inamhuzunisha sana Muumba wako na kupeleka katika hali nyingine, iwe ni katika hali ya kimwili au hali ya kiroho, lakini hali ambayo Bwana anaifurahia zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza kupitia Mhubiri 3 mstari wa kwanza ya kwamba kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kila jambo kuna majira yake na kuna wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Maneno haya ni maneno ambayo tumepewa tutembee nayo. Ni maneno ambayo yanaendelea kutupa na kutuelekeza ya kwamba ipo nguvu na kusudi la Mungu katika majira yaliyowekwa kwenye maisha yetu. Yako majira ya utoto, yako majira ya ujana, yako majira ya utu uzima, yako majira ya uzee. Haleluya! Majira haya hayakuwekwa kwa bahati mbaya, yalikuwa na kila kusudi la Mungu. Wakati wote unapopita katika majira haya, lipo kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pili, kuna wakati ambao unaweza ukainuliwa sana. Haleluya. Na kuna majira ambayo unaweza kushushwa. Lakini majira ya kuinuliwa na majira ya kushushwa yote yana kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kama yote yana kusudi la Mungu, ni lazima tuangalie ni wapi tumepelea, maana baadhi ya walokole wanapenda kuinuliwa tu. Haleluya. Yaani kila siku wainuliwe, kila siku nataka hivi, nataka nikwambie kila siku ingekuwa masika. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo masika iliyopita hiyo iendelee na leo, iendelee mwaka mzima. Wewe unafikiri picha gani ingekujia masika ingeendelea? Haleluya. Kwa hiyo inapokuja kiangazi, sio kwamba Mungu amekosea. Yako majira hayo yana makusudi yake. Haleluya. Na Bwana anatamani watu wenye akili na hekima wanaomcha Bwana wayajue makusudi ya kila majira na mambo yanayotokea katikati yetu. Biblia inazungumza katika ile Mwanzo 41 mstari wa 15. Biblia inasema Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kunitafsiria. Nami nimesikia habari zako Yusufu, ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuitafsiri. Kwa sababu ndoto ile ilimsumbua sana Farao. Ndoto hii ya kwamba wako ng'ombe saba wanono wazuri, na kila mmoja anapenda vitu vizuri. Haleluya, wanono kabisa. Lakini hawa ng'ombe walikuwa wanajilisha kwenye manyasi. Wakaibuka wengine Ni ng'ombe ambao walikuwa wamekonda, tena ni wabaya. Anazungumza hajaona ng'ombe kama hao kwa ubaya na kukonda katika Misri yote. Lakini ng'ombe hawa badala ya kujilisha kwenye manyasi, wenyewe ni ng'ombe wanaokula ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Wakawala wale ng'ombe wanene walionona. Lakini kitu ambacho kilimshangaza kwenye ndoto ile ni kwamba hawa waliowala wenzao wanono haikutambulikana kabisa kama hawa ng'ombe wamewala wenzao wanono. Waliendelea kuwa wabaya vile vile, wamekonda vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Ikampa shida, na jambo hilo ndio lilomfanya Yusufu atolewe gerezani ili aweze kuitafasiri ndoto ile. Bwana Yesu asifiwe. Na Yusufu anamwambia ya kwamba kwa sababu ndoto hii imejirudia mara mbili, masuke na ng'ombe, basi ndoto hii ni hakika, na tena itaithibitisha muda si mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunachoendelea kujifunza katika ujumbe huu ni nini? Tunaendelea kujifunza ya kwamba ipo sababu ya mimi na wewe kuyajua majira. Maana Yusufu alivyokuwa akitafsiri ndoto akamwambia kwamba kuna miaka 7 ya shibe, miaka 7 ya utele, miaka 7 ya chakula kingi. Lakini baada ya miaka hii 7 kuna miaka mingine 7, ni miaka ya shida, miaka ya njaa. Na miaka hii ipo kwa ajili ya kuiharibu nchi. Miaka hii itakapotokea njaa hawataikumbuka kabisa ile shida. Yaani itafuta, maana ipo kwa ajili ya kufuta miaka ile ya shibe na njaa, haitakumbukwa. Kwa maana hiyo Yusufu akamwambia mfalme, tafuta watu wenye akili, wenye akili na wenye hekima, umweke juu ya nchi ili nchi isipate kuharibika. Weka na wasimamizi watakaosimamia vizuri, ili ya kwamba katika miaka hii ya shibe na mavuno na manono uweke akiba. Akiba hii ipate kukaa kwa miaka yote ya utele. Hakikisha unaweka akiba ili itakapofika miaka ile ya njaa, haleluya, nchi isiharibiwe. Farao akaangalia akaona ya kwamba hakuna mwenye akili na hekima kama Yusufu, kwa sababu anaijua timu yake na anaangalia majira anayoyaendea, anaona katika timu yake mwenye akili kama Yusufu na hekima kama Yusufu hakuna. Ili tuweze kutimiza malengo, ni lazima huyu bwana akae pale juu. Akamwambia, yani kama isingekuwa ufalme mimi ningekupa nchi, lakini kwa sababu ya ufalme utakuwa na sauti katika kila kitu kwenye hii nchi, kasoro tu mambo yanayohusu ufalme wangu. Mimi ndio nitakuwa mkubwa kwako. Haleluya. Akavua na pete yake ya muhuri, maana ndiyo pete ya muhuri ambayo wafalme walikuwa wakivaa zamani. Kama zikitokea nyaraka, anagonga muhuri na pete yake na mtambulisha kwamba waraka huu, agizo hili limepitishwa na mfalme fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akampa pete yake akaivua, akasema vaa, akamvisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunazungumza habari ya majira.
Ni jinsi gani unaweza ukayatumia majira ulionayo ili uweze kuvuka majira yatakayokuja. Bwana Yesu asifiwe. Yako majira unapitia, uko muda unapitia, lakini kuna makusudi. Bwana Yesu asifiwe. Ile njaa inayokuja baada ya manono haikuletwa kwa bahati mbaya, ililetwa ili watu hawa waweze kutumia akili na hekima. Na nilipokuwa naliangalia kanisa kwa mtazamo wa neno hili, naliona ni kanisa ambalo limepoteza majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Limepoteza makusudi ya majira. Leo tunawaona wako vijana ambao wanapelekwa shule, wasijue haya ni majira ya kusoma, wasijue haya ni majira ya kujitahidi kusoma, ili wajue ya kwamba kuna majira yanakuja mbele zao, ni majira yenye majukumu. Watatamani kuwa na majukumu ya familia, watatamani kuwa na majukumu ya kulea wazee wao, watatamani kuwa na majukumu kadha wa kadha, lakini hawajui ya kwamba ujana waliopewa ni kwa ajili ya kuandaa kwa ajili ya majira yanayokuja. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo watu hawa wanayatumia majira yao vibaya, alafu majukumu yatakapofika wanakimbia kanisani kumwomba Bwana wakisema, Bwana tunaomba utusaidie, lakini hawajui ya kwamba walikuwa na majira ambayo yalipaswa kutumia nguvu zao kujiandaa kwa ajili ya majira yanayokuja mbele zao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo limekuwa ni kanisa ambalo limepoteza majira na makusudi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu kila majira ya makusudi, ukipoteza majira ni ajabu sana. Kuna siku nilikuwa kwenye gari hivi juzi, nilikuwa natembea, ni gari bwana lilipoteza majira. Mimi nikaangalia hivi nikaona inasoma saa 12, na saa 12 ndio muda wangu wa kufungua, maana nilikuwa nimefunga. Haleluya. Nikaingia kwenye hazina yangu nikapiga piga piga. Baadaye nikasema, nikaangalia vizuri, imeandika saa 12 ya Kiswahili, lakini imeandika AM. Nikasema nimepoteza majira hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuangalia saa 11 haijafika saa 12. Nikatamani kumwambia dereva, umepoteza majira, umetupoteza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ulitokea mfano huo sio kwa bahati mbaya. Watu wanapopoteza majira, haleluya, yaliyowekwa mbele zao, ni watu wanaopoteza mpaka kusudi lao la maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la maisha linapotea. Katika maisha yangu niliyoishi hapa duniani, nimeweza kuwaona watu wazuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kijana mmoja alikuwa very bright, mimi namkumbuka, siwezi kumtaja kwa jina, lakini baba yake alikuwa ni daktari bingwa kabisa wa mifupa. Mimi mwenyewe nilipokuwa namwangalia nilikuwa namtamani, lakini yule kijana akajiingiza kwenye makundi ya wasela. Kipindi kile ndio kipindi cha Bongo Flava zinaingia, kila mmoja anataka kurap. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila mmoja anajiona mjanja wa kurap, wanavaa kipindi kile ndio kina Tupac Shakur, sijui wanataka kutembea na kakitambaa na nani kidogo upande hivi, anaonekana maridadi kabisa, lakini ajui ya kwamba anapoteza majira yake na kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanajifunza na kuvuta bangi. Bwana Yesu asifiwe. Na kipindi kile ndio kipindi ambacho nakumbuka kina Michael Jordan walikuwa ndio wanavuma kama basi. Kwa hiyo walikuwa wanapenda kucheza basketball manini, tunawaona walikuwa wanaonekana watu wa maana sana, lakini Hawayajui masikini majira yaliyo mbele yao. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninataka nikwambie, yule daktari aliye baba yao amekufa, ile hospitali imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo ilikuwa inapokea wagonjwa mpaka kutoka mpaka nje Uarabuni wanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imefungwa. Lakini ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wale ambao walikuwa nyuma hawakuyajua majira ya kwamba baba atakuja kuondoka, ni nani atakamata nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunatakiwa ni majira haya, kwa sababu baba inaonekana hakucheza kwenye majira yake ya kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna vijana wengi ambao wapo ndani ya kanisa na wengine nje ya kanisa, wamepoteza majira. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wapo pia watu wazima kabisa ambao wanakwambia enzi zangu nilikuwa na pesa, enzi. Sasa muulize leo imekuwaje mjomba? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utagundua ya kwamba alicheza na majira. Bwana Yesu asifiwe. Alipoona zimejaa, alipoona nafasi amepewa ya kuinuliwa, hakujua ya kwamba kuna kuinuliwa na kushushwa. Lakini kwa nini Mungu anaruhusu majira ya kushushwa? Ni kwa sababu ya makusudi yake. Hakukuinua ili akushushe akuaibishe, bali alikuinua ili wakati wa kushushwa waseme ya kwamba huyu ni mwenye hekima, kwa sababu aliyajua majira yatakayokuja mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akajiwekea akiba kwa ajili ya wakati wa kushushwa. Wako watu nilikwambia wanapita katika hali ya uzee. Mimi nakutana kabisa na watu ambao ni wazee kabisa. Siku moja nimekutana kabisa na bibi anatembea kabisa na fimbo, alafu hapa amebeba yale mifuko ya kubebea chupa za kuokota. Ina maana anaokota chupa anaweka, anaenda kuuza ili apate chakula, ili aweze kujikimu. Lakini huyu mtu katika safari yake hapa duniani na maisha yake hapa duniani amepitia majira. Je, hakuwaona wazee mbele yake waliomtangulia ya kwamba kuna uzee unakuja? Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi ambacho sitaweza kutembea, kuna kipindi ambacho sitaweza kukimbia. Je, sipaswi kutembea kwa hekima katika majira haya tulionayo ili nijiwekee akiba? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikijiwekea akiba itanifaa uzeeni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni watu ambao watamlaumu Mungu bure, ni watu ambao wanakuja kwa kulaumu bure, lakini ni kwamba walikuwa na majira. Haleluya. Walikuwa na wakati ambao Mungu alikuwa amekusudia. Na kwa maana hiyo, mimi na wewe tulijifunza katika Mithali 6 mstari wa 6, anazungumza habari ya ewe mvivu mwendee chungu, zitafakari njia zake. Huyu mdudu anaitwa chungu, kapate hekima kupitia mdudu huyu. Maana mtunga mithali anaona hakuna hekima. Basi jifunzeni hata kwa wadudu, maana yeye hana akiba. Huyu ni kiongozi, ni askari, wala hana msimamizi, wala hana mkuu. Lakini cha ajabu ya kwamba hujiwekea akiba ya chakula kwa ajili ya wakati wa jua. Bwana Yesu asifiwe. Ukusanya chakula wakati wa mavuno, ili wakati wa jua aweze kupumzika, aweze kutulia, Ale vile vinono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndivyo ambavyo mimi na wewe tunajifunza kuhusu nguvu ya majira. Majira yatabadilisha historia yako. Haleluya. Katika kipindi cha kucheka, Bwana Yesu asifiwe, kitakapobadilika utalia. Katika kipindi cha unono na shibe, kitakapobadilika utalia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Majira uliopewa na Mungu ya maisha hapa duniani ni majira yenye thamani kubwa kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu ni majira yaliyobeba mambo yenye makusudi yanayotokea kwa wakati ulioratibiwa na mbingu, sio wewe. Hayako ndani ya uwezo wako. Na ndio maana kuna mambo kwenye majira ukiyafanya ukayakosea, kuna mengine utarekebisha kirahisi, kuna mengine yanaweza yakakugharimu maisha yako yote. Hebu niambie ya kwamba huyu ndio mkulima tufanye. Masika imefika. Haleluya. Ameenda mjini kucheza ngoma, wenzake wamepanda. Bwana Yesu asifiwe. Wamemaliza, yeye ndio anarudi kutoka huko mjini, anarudi kijijini. Bwana Yesu asifiwe. Kosa hilo litamgharimu mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe. Masika ataisha. Haleluya. Atakuwa ni kibaraka na kibarua wa kuvuna tu mazao kwa watu. Jamani, itakapomalizika, haleluya, atakuwa ni mtu wa kugonga tuoni. Jamani, samahani, naweza mkanisaidia kidogo, omba omba. Kiangazi, kipupwe, kiangazi, vuli. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ije masika tena. Huyu mtu ndio anapata muda wa kurekebisha. Haleluya. Sasa haya ni majira yanayojirudia mwaka kwa mwaka. Kuna majira kwenye maisha yako hayatarudi tena yakipita. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa uyatambue vizuri ya kwamba nimepewa majira haya kwa ajili ya kusudi ambalo liko mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na makusudi hayo yaliyo mbele yangu, nisipojiandaa leo, nisipopambana leo, sitaweza kupambana tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana anatukumbusha na kutuelekeza ya kwamba kuna watu ambao wanaendea majira, kuna watu ambao wanayajua majira, lakini majira yana vitu kadha wa kadha ambavyo unatakiwa makini sana. Jumapili iliyopita nilikwambia tuna watu wa aina nne ambao wanapaswa kujifunza kwa huyu mdudu chungu. Watu ambao, ninazungumza watu ambao leo wana kipato, aidha wana biashara au wana kazi, watu ambao wanatumia pesa yao yote mpaka inafika mwisho wa mwezi anaanza kukopa kwa wengine. Ndugu yangu, Mungu aliyekupa hicho kipato anajua ya kwamba unaweza kuishi na kipato hicho. Bwana Yesu asifiwe. Na tena unaweza kuweka akiba. Bwana Yesu asifiwe. Punguza mambo yasiyo lazima kwenye maisha yako, ujifunze kwa mdudu chungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wanatumia pesa zao alafu anaanza kukopa, anaingia mwezi mwingine tayari ana carry forward madeni. Bwana Yesu asifiwe. Huyu amejitengenezea kifungo ya kwamba hata kuja kuondoka kwenye kifungo cha madeni, kwa sababu hata huo mwezi anaoingia ameanza kwa deni, na bado kwa kukosa akili na hekima bado hashtuki kwamba kuna vitu natakiwa nivitengeneze. Lakini wapo wengine ambao wao kazi yao Kubwa wamepata mshahara wataula wote, na akiona kabisa ya kwamba siku zinakaribia, kamshahara kengine kanataka kukutana na aka, atatafuta matumizi ya kijinga kijinga hapo mpaka kaishe, ili kakija kale kasome upya. Yaani hawa wanatumiaga chote. Yeye uzuri wake ni mmoja tu, nalisema ya kwamba anaga deni, lakini naye hajajifunza kwa mdudu chungu. Wengine ndio ambao wanakuaga na hela na mshahara, lakini wao wanatumia, lakini mpaka mwisho wa mwezi inafika, ana salio limebaki benki, limebaki sehemu yote, lakini hajui atafanyia nini. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Anaishia na yeye kutengeneza jina tu. Utakuta amejaza makabati manguo, viatu. Wewe kusikia hivi kuna fashion gani mpya mwaka huu? Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Lakini aina ya nne ni mtu ambaye yeye, haleluya, haijalishi ana mshahara mkubwa au mdogo, lakini yeye anaishi kwa mkakati na malengo. Anayo ndoto kwenye maisha yake, na hii ndoto ndiyo inayomfanya ya kwamba anatumia pesa kwa kujibana, anapunguza vitu visivyo vya lazima kwenye maisha yake ili abaki na salio, na lile salio ameliwekea mkakati kwa ajili ya kufanya mambo ya uwekezaji au investment. Huyu mtu ni mtu ambaye ana malengo, na ndio maana Bwana anatufundisha majira haya ili tuweze wote kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Tuendane na huyu mtu wa nne, haleluya, ili tuweze kuyafikia malengo yetu. Naliwaambia kwamba hakuna aliyefanikiwa kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliyefanikiwa kirahisi. Ninachotamani nizungumze na wewe ambaye yamkini bado upo kwenye majira fulani, haleluya, unatakiwa uwe makini sana ili tusifike hatua tukamkufuru na kumlaumu Mungu. Majira yako yatunze vizuri. Mimi nimeona watu wengi, yani unamuona mtu akishapata kazi, Bwana Yesu asifiwe, anataka kubadilika, yani kila mwezi wamuone. Lakini mimi waga nawaangalia, mimi waga nakaaga hapa nawaangaliaga, naona tu binti leo kalipuka na hichi, kesho kalipuka na hichi, kesho anasali, kesho sio ana nini, mara kijana akafanya hiki. Kule ni kukosa malengo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kukosa malengo. Kama ni malengo yako, wewe ni mtu wa fashion, haleluya, unapata faida katika hiyo, basi endelea. Lakini kama unazo ndoto za kuzitimiza hapa duniani, kuwa makini na matumizi yasiyo ya lazima. Pesa ni kama mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Wale walio shamba wana mbegu, lakini sisi tuna pesa. Pesa unaweza ukaiweka benki au ukaizalisha ikazaa. Ukiona unatamani kuwa na kitu fulani, unatamani kufanya kitu fulani hapa duniani, na pesa ulionayo haitoshi, iweke benki, haleluya, mpaka itimie mtaji unaotaka. Ukifika kwenye mtaji, anza kutengeneza unachokitamani kukifanya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia hapo utakuwa umetengeneza vyanzo viwili, huku kuna mshahara na huku kuna mradi. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Utapata uelekeo. Lakini mtu anakaa mshahara ka mwisho wa mwezi hako anakatumia, Bwana Yesu asifiwe, vibaya.